And in my finding, and it is the finding of this court, no reason has been advanced why the investigating officers would have done away with the shot which they collected from the accused house, find a different shot, subjected to forensic examination, and is found to have the deceased blood. It is my finding that this shot, which was taken to the garment analyst for forensic examination, is the same shot which Pamela, the house help, has identified, is the same shot which Jennings, who was at Roadhouse with the accused person, has identified, is the same shot Chelagat, who was with the accused on that day, has identified, is the same shot which is entered in the inventory.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana. Zimepita wiki mbili sasa tangu itokee incident ambayo nilikuwa najaribu sana kuji cool down, nisizungumze, nijaribu kuendelea kufuatilia, lakini the more siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo inakuwa inaleta mtafaruku kidogo, kwa sababu nimeona kuna misinformation nyingi sana ambazo zinatolewa kwenye vyombo vya habari, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanafahamu vitu kwa kina, na nimevutiwa zaidi kwa sababu nimekutana na mtu ambaye kuna baadhi ya vitu ambavyo nimemsikiliza na information ambavyo amekuwa akitunyakulia, wewe mwenyewe hautopinga kwa hiki ambacho nimekifuatilia kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa unaifahamu kesi ya mwanahabari Monica Kimani, na alikuwa ni mfanyabiashara vile vile kwenye mitandao kama Twitter, kwenye TikTok. Mambo yamekuwa mengi yanazungumzwa mpaka movement zimetengenezwa. Wanawake wa Kenya wanadai kwamba vifo vimekuwa ni vingi. Watu wamekuwa wakiraise kutoka sehemu tofauti tofauti wakitoa kauli nzito sana kuhusiana na vifo ambavyo vimetokea nchini Kenya. Nikaona isiwe mbaya basi tuzungumze na jamaa wangu ambaye amekuwa akituchambulia mara kadhaa vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea duniani, hususan kwenye siasa na kwenye mambo mazito kama haya. Bwana Junior Deo Filikunjombe, tutazungumza kesi ya Monica Kimani. Kanami John Mwonga, mwanzo mpaka mwisho.
Asante ndugu John, na nashukuru kwa kunipa nafasi hii tena, na namshukuru Mungu sana sana kwa kutukutanisha tena kwa mara nyingine tena. This time around tunazungumzia kesi ya mauaji ya mwanadada Monica Kimani kama ilivyotokea kule Kenya. Huyo mwanadada alikuwa anaishi maeneo ya Kilimani area huko Kenya. Sawa eh? Kwanza ni kawaida wakati mwingine watu wanavyozidi kukua, vile vile ni vizuri kuelewa kwamba sio kila misiba mingine inakuwa ile mtu amekufa kawaida. Sawa, misiba mingine inakuwa mauaji ya kupanga. Sawa eh? Na moja ya msiba huo ndio huo ambao umetokea Kenya. Sawa eh? Sasa kwa vile haya tuna mahakama ya Kenya imekuja kupata kwamba haya yalikuwa ni mauaji ya kupangwa. Sawa eh? Sasa vile vile labda leo tuingie ndani kidogo. Sawa bwana eh? Mimi nakumbuka kesi za mauaji ya kupangwa hazijaanza leo, zimeanza wakati mrefu. Sawa eh? Na kwa wasomaji, ukisoma Biblia, sawa eh? Ukisoma kitabu cha pili cha Samueli mlango wa 11 ukianzia pale nafikiri, sawa eh? Utakuja kugundua kwamba siku moja Mfalme Daudi, sawa eh, alikuwa amepumzika nyumbani kwake mchana, sawa eh? Lakini baadaye joto kuwa kali, wakati ameamka, sawa eh, alikuwa anatembea kwenye balkoni ya nyumba yake, sawa eh? Lakini wakati anatembea kwenye balkoni ya nyumba yake kupatapata upepo, alivyotizama chini nyumba ya jirani alikuta kuna mwanadada, yani huyo mwanadada alikuwa bafuni anaoga, sawa eh? Mfalme Daudi labda aliingiwa na tamaa, sawa eh? Akaanza kuvutiwa na umbile la yule mwanadada ambaye amemkuta anaoga, sawa eh? Akaanza kuuliza vijakazi wake pale, hivi yule ni binti gani? Yule ni mwanamke gani? Sawa eh? Ehe, wasaidizi wake wakamwambia, sawa, mmoja wa wasaidizi wake amwambia yule sio binti Bathsheba, sawa, huyo binti alikuwa anaitwa Bathsheba, sawa eh? Lakini huyo binti, huyo mwanamke alikuwa ni mke wa kijakazi mwingine wa Mfalme Daudi huyo huyo. Kwa hiyo huyu bwana alimuuliza mfalme, je, huyo sio binti Bathsheba mke wa kijakazi wako Uria Mhiti, ambaye Uria Mhiti wakati huo alikuwa yuko jeshini vitani. Sawa bwana eh?
Sasa kwa vile mfalme alikuwa ameshaingiwa na tamaa, akawaagiza wale vijakazi wake waende wakamchukua yule mwanamke wamlete pale nyumbani kwake. Sawa eh? Walivyokwenda kumchukua wakamleta pale, unajua amri ya mfalme ni amri, ni sheria kama wakati ule. Sawa bwana eh? Kwa hiyo wakati wameenda kumchukua kumleta kwa nyumba ya mfalme, Mfalme Daudi akalala naye yule mwanamke, mwanamke wa Uria Mhiti ambaye ni kijakazi wake. Sawa bwana eh? Sasa baada ya kulala na yule mwanamke, kilichokuja kutokea, yule mwanamke hakuziona siku zake. Akarudi baadaye kuja kumwambia mfalme kama, bwana mfalme, mimi unajua ni mke wa ndugu yako, wewe mimi kijakazi wako Uria Mhiti ambaye anapigana vita, lakini kwa hili ambalo limetokea hapa nyumbani kwako juzi, mimi sijaziona. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nina ujauzito. Sawa eh? Sasa unajua kwa hadhi ya kifalme wakati huo, sawa eh? Ilionekana ni fedhea kubwa sana mfalme ionekane amezini. Sawa eh? Kwa hiyo mfalme akawa anatafuta namna za kuua Saul. Sawa eh? Sasa kitu alichokifanya, si yule mwanamke nimekwambia mume wake anaitwa Uria Mhiti ambaye wakati ule alikuwa yuko vitani. Sawa eh? Mfalme akatuma ujumbe kwa yule mkuu wa jeshi ambaye alikuwa anasimamia kule vitani kwamba bwana, hebu nileteeni Uria Mhiti. Sawa eh? Lakini mfalme alikuwa tayari ameshatengeneza mchoro yani kichwani kwake kwamba bwana Uria akija, sawa eh, namna gani nitaua Saul. Sawa bwana eh? Sasa Uria alipopata hayo maagizo ya mfalme akarudi mpaka kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, mfalme akampa chakula, mfalme akampongeza kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kule vitani, lakini mfalme akamtaka Uria Mhiti aende nyumbani kwake ambako yule mwanamke wake yupo. Sawa eh? Unknowingly Uria Mhiti asijue kwamba yule mwanamke tayari mjamzito. Sawa eh? Sasa nafikiri roho ya Mungu ilimuongoza Uria. Uria alikataa, alimwambia mfalme, Mfalme Daudi, watu wangu hawa wenzangu, vijakazi wenzangu ambao sisi wote tunafanya kazi chini yako kuulinda utawala wetu. Sawa eh? Wako kule vitani, nimewaacha wanalala chini wengine kwenye mavumbi. Mimi nitawezaje leo hii nimewaacha wenzangu kule, nirudi niende nikalale kwa mke wangu, nianze kula raha, nitawezaje? Mbona kama na roho yangu inaona inaniuma, naona kama nasaliti wenzangu. Kwa hiyo Uria akakataa kwenda kulala kwa mke wake. Akalala pale pale nje kwa mfalme na vijakazi wengine ambao walibaki pale kwa mfalme. Sawa mzee. Kilichotokea baada ya mfalme Daudi kuona kwamba hiyo dili yake sasa inaenda kuharibika, pengine ile mimba inazidi kukua, huku mfalme atadhalilika. Sawa eh? Si unajua ni kama pembe la ng'ombe alifichiki. Sawa eh? Basi mfalme akasema sasa Uria Mhiti huyu amenizidi, anataka kunipanda kichwani. Sawa, hataki hata kwenda kule nyumbani kulala na mke wake, ili mimi akienda kule nifanye hii ionekane sasa, yani sijui unaelewa, ionekane kwamba hii mimba ni ya Uria Mhiti, maana alilala na mke wake. Sawa eh? Sasa siku ya pili mfalme akamwambia okay, basi wewe leo pumzika, ngoja tuone, alafu kesho upumzike kidogo, alafu nitakuruhusu uende vitani. Baada ya kuona mbinu zote za kuua ile soo pale imeshindikana. Sawa eh? Siku ya pili mfalme akamlewesha Uria Mhiti hadi pombe, akiamini kwamba pombe wakati mwingine si wanasemaga zinashuka sijui sehemu gani, sawa bwana, kwamba atakimbilia kule nyumbani kwa mke wake. Lakini roho wa Mungu akamuongoza Uria Mhiti tena, akakataa kwenda, akalala pale pale. Basi siku inayofuata mfalme akasema sasa hii dili ishaharibika, huyu inatakiwa akapotelee kule vitani. Akaandika barua, ujumbe, na huo ujumbe wenyewe ulikuwa umebeba siri sasa ambayo ya namna gani Uria Mhiti anatakiwa akafe kule vitani. Tena ujumbe wenyewe mfalme akampa Uria Mhiti huyo huyo aubebe ndio aupeleke kule, akampa yule kamanda wa vita. Sawa bwana eh? Basi Uria Mhiti akabeba ule ujumbe akapeleka. Sawa eh? Sasa ule ujumbe mfalme Daudi aliandika kwamba Uria Mhiti akifika huko, wewe mkuu wa majeshi muweke mahala pa mbele kabisa pale ambako vita imewaka, ili kusudi akifika pale achapwe tu, unajua afe, ili iso huku Ife, maana tayari Uria Mhiti ameshindwa, ameshindikana.
Yameshindikana.
Sawa bwana eh? Sasa ule ujumbe ulipofika kule, yule kiongozi wa vita aliyekuwa anaongoza vita kule, sawa bwana eh? Nafikiri jina lake alikuwa anaitwa Yoabu, sawa eh? Akafatisha maelekezo ya mfalme, akamweka Uria Mhiti mahala pa mbele, mahala ambako vita imewaka, sawa eh? Basi Uria Mhiti akapigwa akafa, sawa eh?
Okay.
Unaona, hii inawezekana ikawa kama vile sio mpango wa, yani Uria Mhiti mauaji yake ni kuna picha fulani imetengenezwa nyuma, sawa eh? Sasa ingekuwa sheria iko wakati ule, sawa eh? Tungechunguza labda siku mbili au wiki moja movements za Uria Mhiti, tungekuja kugundua kwamba Uria Mhiti alipita wapi na wapi na ilikuweje mpaka kifo chake kimetokea. Sijui unaelewa ndugu John eh? And at the end of the day, pengine ukweli tungekuja kujua kwamba Uria Mhiti chanzo cha kifo chake kilianzia baada ya mfalme kuishi na mke wake, mke wake akashika mimba ya mfalme, sawa bwana, mfalme akatafuta namna gani ya kuua, so plus kumleta Uria, plus kumpa chakula, kumwambia aende nyumbani, plus kumlewesha pombe, sawa. Lakini wakati ule sheria zilikuwa zinatumika, sheria za kimungu, sawa eh? Mungu alipoona haya hakufurahishwa, alichukizwa, sawa eh? Kwa hiyo kwa vile alichukizwa, Mungu akamtuma Nathan mtumishi wake mwingine, sawa eh? Pengine kwa njia ya umalaika, akamwambia hebu tazama, Uria Mhiti amekufa, mbona ametendewa vile? Nafsi yangu. Mungu anamwambia huyo Nathan anayemtuma, sawa eh? Sasa Nathan wakati amefika kwa mfalme Daudi, Nathan akamwambia mfalme Daudi, Mfalme Daudi, hebu tazama, kulikuwepo na watu hawa wawili. Mtu mmoja alikuwa tajiri na mali na kila kitu. Mwingine alikuwa maskini, alikuwa na kambuzi haka kamoja. Lakini siku moja yule mtu tajiri mwenye kila kitu alitembelewa na mgeni. Yule tajiri akaacha mali zake zote, akaenda kukamata kale kambuzi kadogo ka yule mtu maskini ambaye ndio kanamfariji, akachinjia huyu mgeni. Sawa? Nathani huyo anamwambia Daudi, Mfalme Daudi. Sawa? Nathani akamuuliza Mfalme Daudi, hivi mtu ambaye anafanya hivi anatakiwa apewe adhabu gani? Unajua jibu gani Mfalme Daudi alijibu? Mfalme Daudi alijibu Nathani kwamba mtu anayefanya hivi hastahili kuishi, anatakiwa kuuawa, tena anatakiwa yani apewe adhabu mara karibu elfu ngapi sijui. Sawa eh? Kwa sababu huu ni unyama uliopindukia.
Unapindukia.
Basi Nathani aliyetumwa na Mungu akamwambia Mfalme Daudi, basi mtu huyo ni wewe. Mungu ameona uhuni wote, unyama, sawa, and everything that you have done kwa mtumishi wake Uria Mhiti. Kwa nini umemkosea hivyo Mungu? Ulikuwa una sababu gani za kwenda kulala na mke wa Uria Mhiti, kijakazi wako? Kumbuka wakati Mfalme Daudi anayafanya hayo yote, yeye alijua ni alitaka iwe ni siri, sawa? Na mpaka yanafanyika hivi na mpaka yamekamilika, yeye bado anajua ni siri.
Isiwe
Lakini Mungu aliona kila kitu na Mungu alituma. Sijui unanielewa Bwana John eh? Na Mungu alimpa adhabu Daudi. Baadaye utaendelea huko mbele ukipata time. Sawa bwana eh? Sasa nimelazimika kuhusisha scripture hii ya Biblia kwa sababu nataka pia kutumia nafasi hii, sawa eh? Kuwaambia wenzangu, sawa eh? Tafadhali, in everywhere you go, in everything you do, God is watching. Sawa eh? Kila sehemu ulipo, kila kitu unafanya, Mungu anaona. That's why unaona Mfalme Daudi alitumia tu intelligence yake akafanikisha huu mpango wake, lakini Mungu akao.
kaona.
Kwa hiyo please don't kill, let love lead. Sawa eh? Hilo la kwanza, lakini la pili sasa tukigeukia hapa kwenye kesi hii ya mauaji ya mwanadada Monica Kimani, mwanadada ambaye amepatikana amekufa nyumbani kwake eneo la Kilimani area huko Kenya. Sawa eh?
Kuna vitu kwenye sheria, sawa, tunaita yani baada ya kucarry out investigation, huo uchunguzi wa namna gani mtu amekufa, sawa, Kuna principle moja ambayo Kenyan judge huyu anaitwa Justice Grace Nzioka ameitumia.
Grace Nzioka.
Justice Grace Nzioka yeye ndio amecommission hii kesi, sawa, na alifanya pia uchunguzi, alifika mpaka huko Kilimani area, sawa bwana. Hiyo principle inaitwa doctrine of last seen, sawa, kanuni ya mtu wa mwisho ambaye ameonekana na huyo deceased, sawa bwana. Lakini mbali na kanuni hiyo, kwa vile kanuni hiyo peke yake haijitoshelezi, sawa, mbali na kanuni hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinaambatana na kanuni hiyo, sawa, vinaitwa coincidental evidences, sawa bwana. Sasa Justice Grace Nzioka wa Kenya, sawa bwana, alitumia doctrine of last seen kumpata bwana Jowie au Joseph Irungu guilty kwa ajili ya mauaji ya mwanadada Monica Kimani, sawa bwana. And as I said kwamba hii doctrine of last seen ndio imetumika, sawa. Uchunguzi actually ulifanyika na ukija kuangalia mauaji haya yalitokea mwaka 2018, sawa, tarehe 19 mwezi wa 9 huko, sawa. Kesi hii imechukua karibia miaka 5, sawa, kuja kukamilika kwa sababu there was intensive investigation were to be called, sawa bwana, isingeweza tu kufanyika haraka haraka, sawa bwana. Sasa labda kwa kifupi John, tukianzia ni mazingira ya mauaji haya yalitokeaje, sawa. Yalitangazwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2018 na mwanadada anaitwa Jacqueline Maribe, sawa, mwanadada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kituo kimojawapo cha television nchini Kenya, sawa. Sasa a surprising fact is this, aliyetangaza mauaji hayo kwa mara ya kwanza kabisa, sawa, ambaye ni mwanadada huyu Jacque Maribe, sawa, wakati huo anatangaza mauaji haya kwenye television, yeye alikuwa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mshukiwa mkuu wa mauaji haya ambaye anaitwa bwana Joseph Irungu, sawa bwana.
Jack Maribe
Sasa unaona hapo vinukta, huyu anashukiwa kuua, lakini huyu anashukiwa kutangaza.
ambaye alitangaza yeye
Alitangaza for the first time,
ripota wa kwanza kabisa wa story.
yani the first reporter, sawa, ndio alikuwa huyu mwanadada, sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile kuna vitu vingine uchunguzi uliendelea, sawa, uliendelea kuvibainisha mezani. Kwa mfano, sawa, walivyokuja kuchunguza namna gani bwana Joseph Irungu, kwanza walijuaje kama ni Joseph Irungu? Kwa sababu yeye mwenyewe alikataa, sawa, walijuaje? Sawa, ilitokea siku ambayo bwana Joseph Irungu ameenda kutembelea hiyo apartment ya huyu mwanadada. Unajua apartment zinakuwaga na walinzi getini. Pale kwa walinzi getini, yeye aliacha, unajua unaacha ID ndio upite, sawa. Pale getini yeye aliacha fake ID, yani ID ambayo sio ya kwake, sawa.
Sio ambaye sio jina lake
Sasa unaweza tu ukajiuliza, hata wewe ambaye sio mtu wa sheria unaweza tu ukajiuliza kwa nini Jowie Irungu aliacha ID ambayo sio ya kwake.
ID ambayo sio.
Why did Joseph Irungu use the fake ID, sawa, to grant access to Monica Kimani's apartment, sawa. Lakini kitu kingine, wakati Kenyan Judge Justice Grace Nzioka anafanya upelelezi, wakati anasimamia huu upelelezi, sawa, ilionekana vile vile siku ambayo bwana Jowie Irungu amekwenda kwenye hii apartment ya mwanadada Monica Kimani kutembea, sawa, mwanadada huyu alipatwa, yani majirani zake walimuona. Ilitokea kwamba majirani wametambulishwa bwana Joseph Irungu kama mgeni wa Monica Kimani na Monica Kimani yeye mwenyewe, sawa. Lakini vile vile Monica Kimani alimtambulisha Joseph Irungu ambaye ndio alikuwa mgeni wake kwa hao majirani zake, sawa.
Ngine.
Lakini bwana Joseph Irungu wakati ameitwa mahakamani kutoa ushahidi wake, wakati ameulizwa kumfahamu au kuwa in a relationship, in a common relationship with mwanadada Monica Kimani au mtu yeyote anaitwa Monica, yeye alikataa, alisema mimi sina kabisa kwenye saiko yangu mtu anayeitwa Monica Kimani, sawa. Lakini vile vile upelelezi ulivyoendelea mbele, sawa, Aliitwa kaka wa huyu marehemu, huyu mwanadada Monica Kimani.
Mwanzo alisema hajawahi kuwa na mahusiano
Sio mahusiano, yani hata kufahamiana na mtu ambaye anaitwa Monica Kimani yeye hajawahi kuwa.
na, lakini as days goes on akaja akasema alikuwa kaka.
Wakati uchunguzi umefanyika, hapana, hakusema yeye, nasema nimesema mahakama ilivyomuita kaka wa marehemu kuja kutestify, kuja kutoa ushahidi.
Okay,
Sawa eh?
Nimekuelewa sasa, ndio
Sawa eh? Kaka wa marehemu alithibitisha bila wasiwasi kwamba Jowie Irungu anayekana kumfahamu dada yake ambaye ndiye anashutumiwa kumuua, sawa eh? Inaonekana kwamba hata walisoma chuo kimoja na huyu mwana dada, ili hali huyu amekataa kufahamu au amekataa kabisa kujua kwamba kuna mtu anaitwa, sawa, amekataa kumfahamu.
mwanamke ambaye
Sijui unaelewa ndugu John eh?
nakuelewa vizuri.
Sawa eh? Kaka wa marehemu Monica Kimani alienda mbali zaidi, akasema sio tu chuo kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Kenya Polytech, sawa, they were even in the same class, sawa.
The same class. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kufahamu.
Kwa hiyo there is no way huyu bwana Joseph Irungu mtuhumiwa wa mauaji haya anakataa kusema kwamba amfahamu mwanadada Monica Kimani. Anamfahamu. Maybe tuendelee mbele, lakini hilo anamfahamu. Sasa John, wewe na mimi tukijiuliza, tuanzie pale, maana sasa tunaenda kuangalia kitu kinaitwa coincidental evidences, sawa, ambazo ndio zinakwenda pamoja na hii doctrine of last seen, sawa, kwa sababu doctrine of last seen yenyewe inasema, sawa, a person or an individual who will seen to be in the company of the deceased, sawa, will bear responsibility and therefore he or she must provide, sawa, I mean he or she must provide, sawa bwana, eh?
What's last scene?
The information that is going to be proven beyond the reasonable doubt, sawa, kwamba hajahusika au amehusika, sawa bwana, eh? Lakini tukija tukichunguza hizo coincidental evidences zote tukaziunganisha, alafu then when all together combined with the doctrine of last seen, sawa, eh? Tukathibitisha pasipo mashaka kwamba bwana ni wewe na ulikuwepo, sawa, eh? Basi hapo lazima utaingia hatiani, sawa, eh? Sasa mimi na wewe John tujiulize, kwa nini Joseph Irungu kwanza alikana kabisa kata kata kumfahamu mwanadada Monica Kimani, ili hali yeye anajua kabisa huyu ni mtu mwenyewe alisoma naye hata kwa darasa moja? Sijui unaelewa eh? So utakuja kuona kwamba there is something huyu ndugu bwana alikuwa anajaribu kuhide. Two,
Yeah.
kwa nini huyu bwana mshukiwa mkuu huyu bwana Jowie Irungu, sawa eh? Kwa nini alitumia ID ambayo sio ya kwake kuingia kwenye apartment ya huyu mwanadada Monica Kimani, sawa eh? Three, ushahidi ulionyesha kwamba huyu bwana hiyo siku aliyoenda kufanya tukio alikuwa amevaa kanzu, na alivyorudi nyumbani, ushahidi unaonyesha hiyo siku huyu bwana alivaa kanzu, sawa eh? Na alivyorudi nyumbani alitoa hiyo kanzu pamoja na nguo kadhaa za ndani ambazo alikuwa amevaa akazichoma moto, sawa eh? Mahakama ya Kenya, sawa bwana eh? Kwenye kesi hii iliongozwa na huyu Justice Grace Nzioka, walivyomuita witness mwingine, yani shahidi mwingine ambaye alikuwa ni mdada wa kazi wa huyu bwana Jowie Irungu. Mdada wa kazi aliconfess kwamba huyu bosi wake hiyo siku ya hilo tukio alivyorudi, zile nguo zenye alikuwa amevaa alivua akazichoma, akachoma moto. So you and me, let us ask ourselves, kwa nini bwana Joseph Irungu alichoma moto nguo zake? Sawa eh? Lakini upelelezi uliendelea mbele zaidi, sawa eh? Kwa maana mwili wa huyu mwanadada Monica Kimani ulipatwa hapa shingoni umechinjwa, sawa. Upelelezi uligundua kwamba bwana Jowie Irungu ana rafiki yake ambaye walikuwa wanafanya kazi pamoja, sawa eh? Ikumbukwe huyu bwana Jowie Irungu yeye ni personal, ni private bodyguard, sawa eh? Alitrain Dubai na akaenda mpaka Afghanistan, sawa bwana eh? Ilionekana ameazima firearm kutoka kwa huyo rafiki yake, na hiyo firearm ndio aliitumia kutekeleza huo Sawa eh? Na alikuwa ameificha ndani ya kanzu kwa vile hiyo siku alikuwa ameenda pale ina kanzu. Sawa sawa, brother, eh? So when all this combined plus the doctrine of last seen that wants the person who will be seen to be in a company with the deceased, sawa eh, kuwa responsible, sawa eh? Ndio akapatikana huyu bwana ndugu yetu Jowie Irungu matatani, sawa eh? Na and I think hukumu yake inakaribia kusomwa, sawa bwana eh? Sasa maneno yangu ni yale yale tu as I said kwamba don't kill, let love lead, sawa bwana eh? Labda kwa kuendelea kama tutapata wakati vile vile ni kusimulie nyingine hii doctrine of last seen imewahi kutumika kwenye kesi ya namna gani, sawa?
Kwenye kesi ya namna gani?
Kuna kesi fulania nyingine ilitokea huko Nigeria, sawa eh?
Okay. By the way, mbali na hiyo kesi, movement ya wanawake ambavyo wanajaribu kuraise na kuzungumza kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea na yameonekana sana kwa majirani zetu nchini Kenya, watu wameonekana wakifariki.
Ehe. Yes. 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 Kenya, yeah.
Sio kwamba huku hayatokei, lakini ni tofauti na kwa wenzetu, wanawake wamekuwa wakiuawa sana.
Yes. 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 Yes.
Wewe kama kijana na mtu ambaye actually lazima uwe unatamani amani ionekane katika especially East Africa, nini unachoweza kusema juu ya mauaji ambayo yamekuwa yakitokea nchini Kenya kwa wanawake actually?
Okay. Okay. I want to tell you, John, eh? Mauaji yanatokea kila sehemu kwenye dunia. Sawa eh? But I also believe, sawa eh, kwa time tulionayo, majirani zetu Kenya imekuwa in too much, imekuwa in excess. Sawa bwana, we have a lot of, sawa, the list is too much, the list is too long. Sawa bwana eh? Kwa hiyo mimi nataka tu niseme, sawa eh? Watu waelewe kila mtu yuko na haki ya kuishi. Sawa eh? And if you think of eradicating someone today, think of his kids sometimes.
Watu wanampenda.
Sawa eh? Ehe, angalia vile vile ni kitu gani anaweza mtu huyo aka, sawa, lakini huko kote ni mbali. Why should we kill?
Yeah.
Sawa eh? That's bullshit. Let us stop that nonsense. Sawa eh? Killing is unacceptable. Sawa eh? Na tunatamani tuone wenzetu wa Kenya hichi kitu, sawa, na tunawapongeza wamama wa Kenya walisimama kufanya, sawa bwana eh, kuzungumza haya maneno ya femicides, sawa eh?
Waliandamana. By the way, sio kwa Kenya tu, ni kila sehemu.
Sawa, kila sehemu, sawa. It's okay, this message should go worldwide, sawa, that killing is unacceptable and it's not allowed, sawa bwana. Everyone has a right to live, sawa bwana, na vitu vingine vingi, sawa eh?
Mimi nikushukuru sana kwa
Asante sana, asante sana.